Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari. Taasisi ya TradeMark East Africa ni moja ya taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa sana ya uwezeshaji na kuboresha mazingira ya biashara. Sasa hivi karibuni kule mjini Nairobi wamezindua kampeni inaitwa Women in Trade. Naye mkurugenzi wa TradeMark East Africa tawi la Tanzania Bwana John Ulanga anatueleza kidogo. Kwanza tueleze kidogo kuhusu TradeMark, alafu tueleze kidogo kuhusu hiyo Women in Trade ni kampeni ya namna gani.
TradeMark East Africa ni taasisi isiyo ya kiserikali ambaye makao makuu yake yako Nairobi, ambaye lengo lake ni kujaribu kukuza biashara na kukuza masoko baina ya nchi za Afrika Mashariki na wafanyabiashara wa Afrika Mashariki na kati ya Afrika Mashariki na nchi nyingine za dunia. Na tunafanya hivyo kwa kujaribu kupunguza vikwazo vya kufanya biashara, vikwazo vya kimiundombinu, vikwazo vya kisera, vikwazo vya kimifumo na vikwazo labda vya taarifa na uwezo. Sasa hivi karibuni tumezindua kampeni ya tunaita ni wanawake na biashara. Ni kwa sababu TradeMark East Africa tunataka tuwe champions, tuongoze juhudi za kuongeza mchango wa wanawake katika kufanya biashara. Wanawake wanafanya sana biashara, hasa kwa mfano biashara za mpakani. Ukiangalia biashara za mpakani zisizo rasmi, asilimia zaidi ya 70 wanaozifanya ni wanawake. Lakini wanashindwa kunufaika kwa kiwango kikubwa cha hizo biashara kutokana na vikwazo vingi wanavyokutana navyo. Vikwazo vya kimiundombinu kama nilivyosema, vikwazo vya kisera, vikwazo vya kimfumo, lakini hasa hasa vikwazo vya ukosefu wa taarifa sahihi na vikwazo vya uwezo wao, tuseme technical capacity. Kwa hiyo tumezindua kampeni ambayo ni mwendelezo kwa kweli, mwendelezo wa programu ambayo tumekuwa tukianza kuifanya kwa mfano hapa Tanzania, kujaribu kufanya kazi na asasi ya wafanyabiashara wa kina mama TWCC, kujaribu kuviondoa hivyo vikwazo ili basi tuweze kuwawezesha wakina mama wafanye biashara kwa kiwango kikubwa zaidi na kuweza kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa.
Labda why wanawake? Yaani kwa sababu wafanyabiashara wote wanaume na wanawake wana haki sawa kwenye biashara, kwa nini mmecentralize zaidi kwa wanawake?
Nafikiri tu ni kutokana na kutambua mchango mkubwa sana wa mwanamke katika kuendeleza jamii. Kwenye sekta ya elimu kwa mfano tunasema ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Lakini kweli kwamba hata kwenye sekta ya kiuchumi, mwanamke anapopata nguvu ya kiuchumi, nguvu ile mara nyingi zaidi huitumia kwenye kutunza familia yake. Na ndio maana utakuta wafanyabiashara wengi wadogo wadogo, biashara za maandazi, biashara za mamalishe ni wakina mama. Na mapato yanayotokana na biashara hizo yanakwenda kwenye kutunza familia zao na kutunza jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tumesema ukiwa utaweza kumpa mwanamama uwezo wa kufanya biashara kubwa zaidi, manake uwezo wake wa kuchangia maendeleo ya jamii hasa katika ngazi ya familia utaongezeka zaidi. Lakini pia kama TradeMark tunatambua, tunaposema haki za kijinsia, tunatambua umuhimu na usawa wa mwanamke. Kama biashara hiyo hiyo inafanywa na mwanamke na biashara hiyo inafanywa na mwanaume, basi ni lazima wapate faida zinazolingana.
Jamani, hii ni habari njema kuhusiana na TradeMark East Africa kusaidia wanawake kufanya biashara, na ni kampeni kubwa ambayo tutakuwa tukielezea kidogo kidogo kadri inavyoendelea. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.